Ndugu wanahabari pamoja na wasanii, nipende kutoa taarifa kwa umma juu ya maandalizi ya mwisho ya kukamilika kuhusiana na sherehe iliyo mbele yetu. Sherehe ambayo tunaikusudia kuifanya kama nilivyotoa taarifa jana kwa wasanii ambao walitokea ofisini kwangu ni kwamba Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam inakusudia kutimiza matakwa ya PGO namba 37 au kanuni ya kudumu ya utendaji wa Jeshi la Polisi namba 37 ambayo inaelekeza kamanda wa polisi wa mkoa mahali popote anapofanya kazi mara moja kwa mwaka anapashwa kuitenga kama siku maalum kwa ajili ya kufanya tathmini ya namna ambavyo amefanya kazi pamoja na maafisa wakaguzi na askari wa vyombo mbalimbali, lakini namna anavyoshirikisha jamii katika eneo husika katika kutimiza dhima na madhumuni ya Jeshi la Polisi ambayo ni kulinda maisha ya watu na mali. Na katika hilo huwa inaambatana na sifa na zawadi, kutunuku sifa na zawadi kwa askari ambao wanakuwa wamefanya vizuri zaidi kuliko wengine. Na kwa kutimiza matakwa ya PGO hiyo au kanuni hiyo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam limepanga kutimiza matakwa ya PGO hiyo tarehe 12 mwezi huu wa 4 mwaka 2019, ambapo katika viwanja vya polisi Oysterbay tutafanya zoezi. Kwanza tutakuwa na gwaride la heshima kwa ajili ya kuwaenzi hao wenzetu ambao wameteuliwa kwa vigezo, kwa sifa, kwa kujituma, kwa kujitoa bila kujisaza, kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa huu wa Dar es Salaam wanaendelea kuwa salama. Gwaride hilo litashereheshwa kwa kuwepo mgeni rasmi ambaye atakuwa ni Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam. Yeye ndiye atakuwa mgeni rasmi. Lakini katika hilo tumewaalika wadau mbalimbali, na ndio maana ninapongeza kuungana na wasanii wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao kwa kweli mmekuwa pamoja nasi. Kufanikiwa kwetu ni pamoja na kufanya kazi pamoja na nyie. Mmekuwa mnafanya kazi nzuri ya kuburudisha watu, lakini katika burudani hiyo mnaelimisha. Lakini pia wanahabari niwapongeze sana kwa namna ambavyo mmeendelea kushirikiana na jeshi lenu la polisi kanda maalum ya polisi Dar es Salaam katika kuhakikisha kwamba yale tunayoendelea kuyafanya, matokeo chanya ya namna jeshi la polisi linavyoendeleza operation zake kuifanya kanda iwe salama, mnapeleka taarifa hizo kwa umma na umma unapata haki ya kupata habari kupitia kwenu.
Kwanza napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nashukuru waandishi wa habari kwa kufika hapa, lakini pia jeshi letu la polisi tuko pamoja. Mimi nadhani sio mwongeaji sana, mimi ni mtendaji zaidi. Kwa hiyo tukutane Ijumaa mapema sana. Kuna vitu vingi tumeandaa, mimi siwezi kuongea hapa, nitamaliza uondo wote. Kwa hiyo tukutane Ijumaa. Tunaomba mje kwa wingi, yani hapa mjaja wa kutosha, mtoshe siku hiyo, muwe wingi sana, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo mimi sijawahi kuvifanya, nitavifanya siku hiyo kwa ajili ya jeshi langu la polisi.
Asanteni sana kwanza, heshima zenu viongozi wangu mlioko mbele yangu na wasanii wenzangu, nashukuru. Of course yes, nimetoka Mbeya kwa ajili ya kuja kwenye hii issue ambayo inatuhusu sisi kijamii na kiulinzi haswa. Nafurahi sana kuwepo miongoni mwetu ambao nitakuwepo na mimi Ijumaa kama alivyoweza kusema Steve Nyerere kwenye hii issue ya Inasemaje Nyele, kwa sababu umeongea Kiingereza nimeshindwa kui nini? Inasemaje? Ah, okay. Ah, okay, sawa. Tunaenda kuwapatia zawadi askari wetu katika jeshi la Tanzania, na vile vile tunaweza jana nilisikia bwana, ngoja niseme tu ukweli ambao Alina alinipigia simu asubuhi nikiwa Mbeya. Akaniambia, "Shishi, nimeitwa Central." Nikamwambia, "Umeitwa Central? Central kuna nini tena?" Nimeambiwa umeitwa wewe, auntie na Chaz Baba na mimi pia, yani na wewe nimesikia jina lako. Nilikuwa naingia toilet nikasikia joto. Tunasikia Mbeya kuna baridi, lakini kwa nasikia joto. Sema, what's wrong with me? Nimefanya nini? Najiuliza jamani, mambo ya Central tena jamani. Nimetafakari, mbona mimi sio mvuta bangi? Mbona mimi sio eh? Yaani mbona sielewi. Nikamrudia tena Alina akaniambia nitakupigia, ngoja nikasikilize. E bana nimekaa pale ndani sijaweza kutoka nje, nimekuja kuona clip ndo anazungumza kina Steve kwamba kuhusiana na mambo ya ulinzi na usalama kwenye nchi yetu, Dar es Salaam yetu. Roho yangu kasema oh, nikaagiza kinywaji. Ndio nikasema yes, sasa naingia kuoga. Asubuhi nikapanda ndege jana ili niweze kuja hapa. Kwa hiyo bwana, mimi nimefurahi sana kuona hichi kitu na mimi nasema hivi, I'm very sure hivi Ijumaa ni siku gani hivi? Friday I be there at Mlimani City. Yaani niwashukuru tu sana and I'm so